Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii, na mimi nianze kwa kuwashukuru na kuwapongeza kamati kwa maoni yao ambayo yametolewa na mwenyekiti mahiri kabisa wa bajeti ndugu yangu Daniel Sillo. Ni washukuru pia wajumbe wa kamati, mshukuru naibu waziri na niwashukuru waheshimiwa wabunge ambao wametoa ushauri wao. Mheshimiwa Spika, kabla sijafafanua chochote, nianze kwanza kwa kuungana na Mheshimiwa naibu waziri kuyapokea yale ambayo tumepewa kama ushauri, mojawapo ikiwa hilo la kusimamia kwa umakini maeneo yote yale ambayo yameombewa msamaha. Na niseme tu maeneo yote yale ambayo yatapewa msamaha baada ya idhini ya baraza la mawaziri, misamaha hiyo itakuwa inatangazwa kwenye gazeti, na endapo itakuwa misused kama ambavyo imewekwa kwenye sheria, basi itafutwa, na ikishafutwa aliyetumia vibaya atalazimika kulipa fedha hiyo ambayo itakuwa aliikosesha serikali. Mheshimiwa Spika, la pili ambalo linahusisha tathmini na lenyewe tumelipokea. Kimsingi tuna sura mbili kwenye masuala ya misamaha. Sura ya kwanza, ukiangalia kwenye eneo la papo kwa papo utaona masuala yanayohusu mapato, na ukiwa hujakusanya maana yake unakuwa umekosa mapato. Ukiangalia ya muda mrefu na matatizo ya kiuchumi kwa ujumla, utaweza kuona kwamba tunahitaji uwekezaji kwa kiwango kikubwa zaidi ili kuweza kutengeneza ajira na kuweza kutatua tatizo la ajira na kuongeza mapato katika muda mrefu, kwa maana ya kutengeneza uwekezaji na kutengeneza fursa mpya za uzalishaji kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Kimei alivyosema. Kwa maana hiyo sura hili ni lazima uzibalance, lazima uziangalie kwa namna moja ili upande mmoja usielemewe. Ukielemea upande mmoja tu wa kukusanya, in the long run utakuwa hautengenezi maeneo mapya ya kuweza kukusanya. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo vinafanywa balance, na ndio maana unaweza ukaona kwamba maeneo yale ambayo ni ya muhimu sana kuwekewa vivutio, serikali inaona umuhimu wa kuwekea vivutio. Mheshimiwa Spika, jambo la tathmini na jambo la utafiti tumepokea, ni mambo ya msingi ambayo mara zote kwa ajili ya kuweza kuenda na mazingira ya sasa ni mambo ambayo tunayafanyia kazi, na leo tumepokea kutoka kwa waheshimiwa wabunge na tutaendelea kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, nisemee tu kwenye eneo hili la mvinyo. Mheshimiwa Spika, hili jambo la mvinyo tumepata fursa ya kuwasikiliza wenyewe, na ukienda kwenye maeneo, kwa bahati nzuri mvinyo unalimwa hapa, zabibu inalimwa hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo hatuhitaji kusafiri mbali sana kuweza kupata maoni hayo. Ni ukweli usiopingika kwamba wakulima wetu wamebaki na mvinyo kwa kiwango kikubwa sana, na ni uharibifu pale ambapo anakosa soko la mvinyo wao. Na kama hatua zisingechukuliwa na serikali, ni dhahiri kwamba tunakokwenda wakulima wetu wale wangehama kutoka kwenye kulima labda mazao mengine, na hiyo ingeendelea kuturudisha nyuma katika hatua zetu za kulima mazao ambayo yanastawi katika maeneo husika kwa kiwango kikubwa, ili tuweze kuuza katika soko la ndani pamoja na soko la nje. Habari iliyo njema, mara nyingi huwa tuna kawaida wa Tanzania wakati mwingine kujikadiria kadirio la chini. Mvinyo wetu si mbaya na wala si kwamba hauna viwango vinavyotakiwa. Hivi tunavyoongea tuna mkulima mdogo tu amefikia Malawi, amefikia Uganda, amefikia Kenya, na kwa sasa hivi kwa takriban kwa mwezi mmoja tuna export zaidi ya makontena 10,000 yanakwenda China. Makontena kadhaa ya mvinyo yanakwenda Italy. Sasa kama hata yanaweza kufika Italy, yanaweza yakafika China, na ameteka soko la ukanda wa kwetu hapa, nadhani si vyema kuendelea kutilia mashaka kwamba mvinyo wetu kiwango gani. Na sasa hata vyuo vya VETA Mheshimiwa Rais alielekeza vianze kufundisha watu kazi wanazofanya katika maeneo husika. Kwa hiyo tutaendelea hata kuboresha zaidi kuweza kuyafikia na masoko mengine. Na la mwisho, Mheshimiwa Cecilia nimsikia akisema kwamba yasiwe maneno tu, iwe vitendo. Mheshimiwa Spika, Moja ya wakati ambapo tuna ishara nyingi sana za vitu vinavyofanyika kuliko maneno, nadhani ni wakati huu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja tu, vitu ambavyo amevifanya vingekuwa vinapigiwa kelele, nadhani vingekuwa vimevuka hata mipaka ya nchi yetu yenyewe. Na mimi ningeambiwa nimuelezee Rais Samia Suluhu Hassan kwa sentensi moja, kitu kimoja tu ambacho ningesema, sentensi hiyo ingekuwa nchi inasonga mbele kwa kasi kubwa sana. Kwa maana hiyo si maneno, ni vitendo. Yaani tunavyosema nchi inasonga, hakuna mradi mmoja wote mkubwa umesimama hata kwa wiki moja tu. Miradi yote mikubwa inaendelea, yote mikubwa inaendelea. Lakini na nyongeza, katika kipindi cha mwaka mmoja tu barabara zimejengwa vijijini, na ninyi ni wabunge ndio wawakilishi wananchi. Barabara zimejengwa vijijini kuliko mwaka wote ule katika rekodi tangu uhuru. Tuna vijiji ambavyo tangu uhuru havikuwahi kupata barabara, lakini zimejengwa barabara hizo na zinapitika katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo si maneno, ni vitu ambavyo wananchi wanaviona. Lakini si hivyo tu, tuna tarafa ambazo hazikuwahi kuwa na vituo, katika kipindi cha mwaka mmoja zimepata vituo, na sasa hivi hatua inayofuata ni kwenda kuviwekea miundombinu ama vifaa tiba ili viweze kufanya kazi. Lakini si hayo tu, hata hii tuliyosema juzi kwamba tutabana matumizi si maneno, ni jambo ambalo tunaenda kufanya. Tunamaliza makusanyo ndani ya mwisho wa mwezi huu. Wiki ijayo tutatoa bilioni 160 kwa ajili ya kupeleka ujenzi wa madarasa ambayo Mheshimiwa Rais amesema ifikapo Januari pasiwe na second selection. Mwaka jana hapakuwa na second selection kwa vitendo, watoto wote walienda shuleni shule zilipofunguliwa, na mwaka huu Rais ameelekeza ifikapo Januari madarasa hayo yameshajengwa, hapata kuwa na second selection. Tumeshaongea na Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa kisekta, wiki ijayo shughuli hiyo inaanza, na fedha hizo sehemu zitakuwa zimetoka kwenye makusanyo, sehemu zinatoka kwenye kukata matumizi kufidia sehemu ile ambayo tumeisema katika kauli yetu. Kwa maana hiyo si maneno, ni vitendo, na vitendo hivyo vinaonekana na vinaongea kwa sauti kubwa kuliko maneno. Kuhusu ufuatiliaji, tutashirikiana na wenzetu wa mamlaka ya mapato pamoja na wizara zingine za kisekta ili kuweza kuhakikisha tunafuatilia. Na hata jana tulipokuwa kwenye kamati tulikuwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na sekta zingine. Kwenye maeneo ambayo yatahitaji performance agreement tutafanya hivyo ili kuweza kufanya ufuatiliaji unaopimika, na haya tayari tumeshaanza katika sekta zingine ambako maeneo yale tuliweza kuahidi hapa katika bunge lako tukufu wakati wa bajeti kuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa nimeyasema hayo, nirejee tena kuwashukuru waheshimiwa wabunge na naomba sasa kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono na sasa.